Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa jina la kuzaliwa naitwa Sada Mohamed. Ni mkazi wa Mwandege, tuseme hii tulia mimi ndo anachoniweka chuo. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuwa nahitaji msaada kwa sababu nadaiwa kodi. Kodi ilikuwa kubwa kiasi kwamba Waislamu wakaja wakanichangia, kwa hiyo kimebakia kiasi cha 80,000. Lakini hata kama nikishalipa ina maana bado naendelea kukaa. Kwa hiyo niliomba mnisaidie ndugu zangu Waislamu nipate kuna nini, nipo na watoto, nilikuwa na mume lakini kanitelekeza. Kwa hiyo nipo mwenyewe tu na watoto, nasaidiwa kula. Muda mwingine mpaka inafikia hatua nachukua nguo yangu naenda kuuza. Kwa hiyo nipate riziki. Kwa hiyo naomba ndugu zangu Waislamu kwa imani, naomba mnisaidie nipate kukaa kwa amani, kwa sababu nafikia hatua mpaka nakonda kwa kuwaza madeni.
Pole. Pole sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, naomba tu mnisaidie. Nilikuwa nakaa chumba na huku nilikuwa nimepanga vyumba viwili, lakini sasa hivi nimeshatolewa kutokana na uhafifu wa kodi.
Pole sana.
Ishapoa.
Pole sana. Mwenyezi Mungu atakusaidia insha Allah.
Inshallah.
Amin. Na haya ndio mazingira yake anayoishi dada yetu, kama tunavyoona hapa inachemshwa chai kwa ajili ya kwao
Pata riziki.
kupata riziki. Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Na ndugu zangu, kama tunavyoona dada yetu huyu ametelekezwa na mume wake, ameachwa na vijana hawa kama tunavyoona na watoto wake hawa. Mume wake amemtelekeza, amemwacha na watoto na hajulikani haliko. Na hali yake ndo kama hivi, anadaiwa kodi shilingi 80,000. Mwenye nyumba alitaka kumfukuza, lakini baada ya kufanya naye mawasiliano, kuongea naye, tukamwambia hapana, tunaomba utuvumilie, inshallah tutakaa tutajichanga, tumsaidie dada, usimfukuze, kwani akitoka hapa hana pa kwenda, kwa sababu nyumba hii mnavyoona alikodiwa na mume wake kwa kiasi. Sasa amemtelekeza, sasa atatoka hapa atakwenda wapi? Hana pa kwenda. Waislamu sisi ndio kumsaidia, tumsaidie. Anadaiwa kodi shilingi 80,000 na alitamani sana kuondoka hapa, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine yoyote. Ende, kama atapata sehemu takaa basi aendelee kuishi na watoto wake, lakini hawezi kutoka kwa sababu kuna mwanawe mmoja anasoma, huyo hapa yuko darasa la 4. Jitambulishe dada.
Kwa majina naitwa Shadi Ali.
Shadi Ali, eh? Inshallah. Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4, shule gani?
Nne. Chatembo.
Chatembo. Naam. Kama tulivyosikia hapa jamani, ndugu zangu, inshallah tuwasaidieni hao watulipie kodi yao shilingi 80,000 katika nyumba. Alafu baada hapo tujue je, mazingira yao wataishi vipi, aidha hapa au sehemu gani nyingine. Hii ni kwa sababu ya kusaidiana. Angalia mwanamama huyu ametelekezwa, ameachwa familia yake, yeye na watoto wake. Watoto hawa sasa haijulikani kula kwao, haijulikani kazi zao, yani haijulikani maisha yao yanakwenda vipi. Mwanamume amewakimbia watoto, kaacha mke wake. Sasa tunawasaidia vipi hawa ndugu zanguni?
Toka asubuhi mpaka jioni siku nyingine.
Sasa inakuwa ni mtihani na inahuzunisha na inasikitisha. Inshallah jamani, tuweze kuwasaidia hawa. Kwanza kabisa kinachoumiza, mwenye nyumba anataka kodi yake shilingi 80,000, ambayo kodi ambayo ishapita muda. Kwa hivyo tukamuomba, ilibidi mwisho wa mwezi huu tarehe 1, tarehe 1 ndiyo mwisho wa kulipa hiyo shilingi 80,000. Kwa hivyo tunawaomba jamani, inshallah tuwasaidieni hawa, tulipie shilingi 80,000, yeye na watoto wake wapate amani, wasikae kwa unyonge, wakae kwa amani. Waislamu sisi tupo na tuna uwezo inshallah. Basi sote sisi kwa pamoja tukae kwa pamoja inshallah, tuweze kuwasaidia hawa inshallah. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.